Joseph Yona Wachalinze, niko na rafiki zangu hapa. Tukasema leo tuje tuzungumze kidogo kuhusu mustakabali wa taifa letu, lakini kubwa ni kitu ambacho kimetushangaza wote na ndugu zangu hapa ni kuona tamko ambalo liliitwa tamko la kutoka kamati kuu na baraza kuu la Chadema. Ni kitu cha ajabu ambacho kimetufanya watu tushtuke, na Watanzania wengi, watu ambao mmepitia mitandaoni wameshtuka, baadaye wakaona lile ni tamko la machizi wamekuja kuliweka hewani. Yaani imeshangaza sana. Kwa mara ya kwanza taifa letu limeconnect dot na nimeanza kujua nini kilichokuwa kinataka kufanyika. Leo tunashuhudia tamko la kamati kuu ya Chadema ambayo ilijitoa kwenye uchaguzi. Kwanza inakuja na porojo kwamba wanataka taifa letu walikabidhi kwenye Umoja wa Mataifa na mataifa mengine, sijui UN, sijui SADC, sijui AU, sijui na mataifa gani hayo. Kwa kweli ni kituko, na aliyelisoma lile tamko inabidi akapimwa akili. Yaani John Heche akapimwa akili kama ni mtu mzima, kwa sababu haiwezekani. Ujue hata wanasheria hawa, labda niwape mfano, wanasheria wakiona kuna swala gumu limewatokea kwenye kuamua kesi, wanachofanya wanafanya reference nyuma, wanapitia kesi za nyuma zimeamuliwaje, ndio wanaamua. Sasa hivi leo kamati kuu ya Chadema au baraza kuu la Chadema limeshindwa kutafuta reference, ni nchi gani ilishawahi kuwekwa chini ya UN, ni nchi gani ilishawahi kuwekwa chini ya uangalizi. Lakini nishawahi kusema huko nyuma kwamba hawa wenzetu hawa mnaona wanatoa tamko, hasa Lissu na Heche, wanataka kuliuza taifa letu, na ndio maana Lissu, Tundu Antiphas Lissu, familia yake yote, watoto wake wawili Agostino na Bulale wako Marekani, wameuzwa kwa wazungu. Sasa leo hawa kina Lissu wanataka kurudisha fadhila kwa wazungu, kwa sababu wazungu wanamsomeshea mtoto, wazungu wanasomeshea, wanamtunza mke wake. Leo maajabu, mwanaume mzima ambaye ni rijali hawezi kukaa nje ya mke wake zaidi ya miaka sijui zaidi ya mitatu. Manake kuna mwanaume huyo wa UN ambaye anamlea mke wake, ambao ndio wakina Lissu na wakina Heche wanataka tulipe fadhila. Ukienda kwa Godbless Lema, yeye mke wake yuko Canada na familia yake, manake kuna wazungu wanamlea mke wake na wazungu wanamsomeshea watoto wake. Manake hawa Chadema kamati kuu ambayo Heche yeye mwenyewe yumo, lakini ndani yumo Lema, wametoa tamko la kuhakikisha wanarudisha fadhila kwa watu wanawalelea wake zao, wanawatunzia familia zao. Lakini Heche mke wake yuko Nairobi, Kenya. Juzi wakati anaenda kuchukua watoto vijana Nairobi kwa ajili ya kuja kuchoma taifa letu, alimpeleka mke wake na familia yake Nairobi, Kenya, na vijana wengine wakina Pambalu, wakina Mwaipaya, wakina Hilda Newton, wameenda kukaa mahoteli ya kifahari. Kwa sasa hizo fadhila zote ambazo wametunza wake zao wanawatunzia wanaume wenzao, ndio wanataka tuuze taifa letu. Kwa hiyo haiwezekani kuwa na reference ya kukabidhi taifa UN. Leo tuangalie mataifa mangapi hapa yana shida kubwa sana. Nenda DRC Congo. Lini hao watu wa UN wameenda kuchukua ile taifa na kulisaidia? Watu wanauana kila siku kukicha. Nenda Israeli inaua Palestina. Ni lini tumeshuhudia UN imeenda kushika lile taifa la Israeli ambayo linaua Palestina? Ni lini tumeshuhudia taifa lolote? Kenya hapa wenzetu mwaka 2007 waliuana kwa halaiki. Leo tunadanganyana Tanzania sijui makaburi. Mimi nimeenda kutembelea pale makaburi, hakuna kaburi lolote. Leo tunadanganyana Watanzania. Ilikuwa MV Bukoba, ajali MV Bukoba, MV Spice ilitokea tu, kila sehemu tuliona msiba. Leo imetokea ajali ya kutengenezwa na hasa huyo muhaini ambaye alizungumza na Watanzania kwamba anaenda kukinukisha. Alafu leo nashangaa watu wanamzungumza Lissu, sijui gerezani, sijui atolewe, sijui Lissu alisema anataka kuwa kama Mandela. Anatakiwa akae miaka 27. Hivi nyie Chadema mnajitoa ufahamu?
Mwacheni akae.
Leo huyu mtu ambaye alisema anataka kukinukisha na kulinukisha taifa letu, na kweli likanuka kwa baadhi ya vijana waliotolewa Nairobi kwa gharama ndogo, wakaja kusababisha taifa letu wachome mwendo kasi. Maana yake ukiangalia ile utaratibu ni utaratibu wa kawaida, walikuwa wanapewa maelekezo, kachome mwendo kasi, kachome Lake Oil, si kachome. Yani wale vijana walikuwa wamewekwa kabisa kwenye chumba, wamepewa maelekezo purposely kufanya hizo fujo. Sasa huyu mtu ambaye amesababisha kuchoma nchi yetu yuko gerezani, wamemrescue. Leo vijana wanazungumza, oh, ni siku ngapi zimekaa. Huyu mtu alisema anataka kuvikwa kilemba, anataka kuvikwa heshima kama Nelson Mandela.
Nelson Mandela aliponda kokoto. Kwanza hata hilo gereza lenyewe wamemweka gereza zuri. Anatakiwa apelekwe gereza moja liko Bupandagira huko, akaponde kokoto akae miaka 27 ili atoke avikwe heshima, kwa sababu yeye mwenyewe alizungumza mbele ya Watanzania anataka kuvikwa heshima. Tena anasema Mandela have to go sijui nini 27 years. Na akasema yeye mwenyewe anataka kuwa muhaini. Sasa leo wale wote mnaotaka kusema serikali, mimi naiomba serikali iendelee kumshikilia mpaka pale wale vijana wa Kenya, kwa sababu wale wa vijana wa Kitanzania ambao wameingia mkenge, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake alisema watolewe, lakini wale vijana wa nje ya nchi ambao bado wako magerezani, watuambie ni nani aliyewaleta nchini, na tukishagundua ni nani aliyewaleta nchini, hasa huyo muhaini, tuendelee kumweka. Hili ni taifa huru. Hili ni taifa huru. Hili taifa haliwezi kuchezewa na mtu yoyote, na ndio maana sisi kama wanaharakati huru tunasema tamko la kamati kuu ya Chadema ni tamko la kihaini. Yaani wameendelea kutoa matamko ya kihaini kwa sababu haiwezekani leo. Kwanza mimi nasema sisi Kombo tunatakiwa tuendelee kumlinda rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa 100%.
Rais wa nchi ni nembo ya nchi yetu, na ndio maana sisi sasa leo unamkuta Heche anakaa kwenye maiki anafoka, anafoka, amekula kichuri, anakuja kumfokea rais wetu.
Ni sahihi.
Tunampa onyo na tunampa onyo. Mimi nawaambia tunakupa onyo John Heche, usiendelee kucheza kwa sababu unaweza kuliita jina la Dr. Samia. Dr. Samia ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Ni rais wa nchi, lakini ni comforter in charge wa nchi yetu, lakini vile vile ndiyo mkuu wa nchi yetu hii. Kwa hiyo usitake kumchezea hata siku moja kwa sababu ya upole wake. Dr. Samia muda wote wa Tanzania wanaona ndiyo mtu pekee ambaye ameingia madarakani awamu ya 6, akakuta watu mna shida, akakuta huyo Tundu Lissu yuko nje ya nchi amekimbia, akakuta huyo Godbless Lema amekimbia nje ya nchi, akanyoosha mkono akasema njooni. Mtu kama huyu na upendo wake wa pekee amewafanyia kila, na akachukua mshahara wake maskini wa Mungu. Sisi viongozi wa CCM, baadhi ya viongozi wa CCM ndani, wakasema mbona mama yetu mwenyekiti wetu ametuacha? Ninyi hamjui mama alienda kwenye riski kubwa, akaweka chama chake pembeni, akasema wachukue Watanzania wote awaunganishe pamoja. Mpaka nini BAWACHA yenu ikampa tuzo. Leo mtu mwenye upendo huyu ametoa pesa yake amewasaidia, akachukua malimbikizo ya ruzuku ambayo mlistopishiwa, akawapa, mkanunua jengo la kifahari, mkalipana mishahara, mkalipana posho, mkanenepeana na mashavu. Wewe Heche ukala kichuri, huyo mwenzako akanenepeana, sijui akapeleka wake zake huko nje. Leo mnamfanya huyu mama sijui ni nini. Sisi tunawaambia, sisi wa Tanzania, nimekaa na kijana yuko hapa, lakini tunaendelea kukaa sisi tunasema hivi, tutamlinda rais wetu, na rais ndio nembo ya taifa letu. Hata wale wanaenda kuandika katiba mpya, mimi nawashauri rais awekwe kuwa ndio kitu cha pekee kinahitajika kulindwa. Wenzetu wanatoka nje ya nchi, hakuna mtu ambaye anahitaji kulindwa ambaye ni tunu kubwa ya taifa kama rais wa nchi. Cha pili iwe ni amani ya taifa letu. Kwa hiyo mimi nasema Heche umkome Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tena rudia tena.
Ufyatu wako Leche, Heche umkome Dr.
Rudia tena.
Samia Suluhu Hassan. Na bahati nzuri leo Watanzania pitieni comment. So walikuwa wanajidai wanapenda comment nzuri. Leo Watanzania wamewakataa wauaji. Wakina John Heche Watanzania wamewakataa. Pitieni comment kwenye tamko lako. Watanzania wanakutukana hivi, huyu mwehu, huyu chizi, huyu fyatu. Haiwezekani umnyoshee rais wetu. Huyu ni rais wa nchi ya Tanzania.
Anategemewa na kila mmoja.
Hey, sisi uchaguzi umefanyika, mmesema mnajitoa wenyewe, kuna mtu aliwatoa? Mmesema tunajitoa kwenye uchaguzi. Mmejitoa kwenye uchaguzi. Vyama vingine 18 vimeingia kwenye uchaguzi. Hakuna chama cha siasa ambacho kimeingia kwenye uchaguzi kimetoa malalamiko. Sasa nyie Chadema mnajiona superior. Mwanzo ngoja niwaambie, mimi nimekaa kwenye kile chama miaka 13. Mwanzo walijiita chama cha upinzani. Baadaye wakajiita kambi ya upinzani bungeni. Baadaye wakajiita kambi rasmi ya upinzani bungeni. Baadaye wakajiita chama kikubwa cha upinzani bungeni. Sasa hivi wanajiita chama kikuu. Sasa chama gani kikuu? Hauna hata mbunge mmoja. Sisi wa Tanzania tunasema Chadema ni chama kikuu kuu. Kwa hiyo mnatakiwa muache kudanganya. Kikuu kuu.
Cha mgonjwa anachovaa wanawake kile.
Chama kikuu kuu. Chama kikuu kuu. Yaani chama ambacho kimechoka, kinahitaji kuleta mashoga watuongoze taifa letu. Hata reference wameshindwa kufuata, wanadanganya. Yaani ulete wazungu waongoze taifa hili. Hivi nyie mna akili timamu? Kwanza mnamtukana rais wetu.
Alafu tunawasamee. Alafu pili mnatuambia sasa tuchukue mashoga ambao wametumia yule jamaa David McAllister, Joseph Steven hapa waje waliongoza taifa letu. Tunaomba mtukome, mtukome wa Tanzania.
Washakula hela zao, washakula hela zao.
Mtukome wa Tanzania. Na ndio maana mimi nasifu, kwanza nasifu mashehe wetu. Nasifu mufti mkuu kwa kuhubiri amani ya taifa letu. Na msifu nani wa KKKT pale kanda ya Arusha, Godson Mollel. Mollel amezungumza, kama unataka kijana kuandamana hakikisha yule anayekuambia aliyoko nje ya nchi aje akae mbele, lakini mama yake akae mbele, mtoto wake akae mbele, ndio wewe ufate, mme wake akae mbele. Kwa hiyo Godson Mollel tunamshukuru sana kwa sababu amesema ukweli. Lakini jana tumeshuhudia askofu nani, mchungaji wa kanisa la KKKT Kimaro wa hapa Mwananyamala amezungumza, anasema ni kweli haya yametokea na lazima yatokee, lakini mwisho wa siku tuwakatae wale wanaohubiri machafuko katika taifa letu. Amezungumzia, ametoa mahubiri makali sana na amewakana wale wote wanaotaka kuleta machafuko katika taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachosema naomba niwakumbushe kitu kimoja. Mimi nipo hapa na wenzangu kuhakikisha tunamlinda rais wetu. Rais ndio nembo, rais ndio kila kitu katika taifa, ndio tunu ya taifa letu. Lazima tuhakikishe tunamlinda kwa gharama yoyote ile. Tusidanganyane na wahuni hawa. Sisi tumekaa nao hawa wahuni, wanapeana vyeo, wamepeana leo, wamedanganyana, wameshindwa, wameua chama chao, wanakuja hamna hata mbunge, hata diwani, hata mmoja.
Hata mwenye
Unajiita chama cha siasa? Chama gani cha siasa? Unatudanganya sisi.
wameshinda, wamemshinda mpaka Doyo kawashinda. Doyo
Doyo amepata nani diwani?
amepata nao wenye viti.
Ana wenyeviti wa serikali ya mtaa. Manake chama gani?
Hadi NRA, NRA.
Hadi chama gani hicho cha siasa? Kwa hiyo sisi
Yona, kuna habari wanakuambia kwamba leo watu wa Chadema wameumbuka.
leo vijana wameumbuka kwa sababu, ngoja nikwambie. Naomba niwaambie, naomba nitoe maneno mawili kwanza.